He didn't like to be fed, and he looked and see, he said, no, no, we don't want the boy.
Oh.
But his mother said, try it out, try, try.
She didn't like to be fed, yeah. He. Hello wana KHP na welcome back kwa KHP Canada. Leo ni siku ingine mzuri ambayo nimefanyikiwa kukutana na mzee. Actually sikuwa naweza kuenda kumtafuta, nimeweza kutumwa na mke wangu kuendea mkate. Na kwa vile ambavyo nimepita njia ya huku kwake, nikasema hapana. Bahati mzuri nimejipata nikiwa na kamera kwenye gari, nikasema acha nishuke haraka kwa vile nimemuona ako hapo kwa balkoni yake, niharakishe kuweza kupata video kidogo hapa. Shida ni vile ya kwamba nimesahau nika shoot video hii kwa slow motion, ndio maana sikufanyikiwa kupata sauti, ndio sababu ya kwamba naweza kufanya voice over. So vile nimekutana na mzee akiwa kwenye balkoni yake, nikajaribu kwanza kumuuliza kwa umbali, umbwa yako iko wazi ama iko na wewe hapo? Sababu mzee ako na umbwa nyingine kali sana ambao siwezi hata jaribu kukaribia ikiwa umbwa yake iko wazi. So mzee akaniambia umbwa haiko, imekuwa ikiuma watu kiasi ya kwamba singeendelea kuikeep hapa. So wale ambao ni wahusika ilibidi wakuje kuichukua waende nayo mahali husika, sababu imekuwa ikiuma watu na mimi sina nguvu ya kuweza kuicontrol. Alafu akaniuliza, kwani unaendesha gari? Nikamwambia ndio, nilikuwa ninapita nikienda pahali, lakini vile nimekuwa nikikutafuta na kubahatisha ndio naona ya kwamba naweza kukaribia. Akaniambia karibu karibu. Nikamwambia nimefika hapa mara mbili mara tatu. Akaniambia mbona kuna bell hapa, ulitakiwa ku ring bell. Wakati mwingine huwa nakuwa niko ndani nalala ama natulia tu sehemu za juu na siwezi nikasikia mtu akigonga mlango, so natakiwa kugusa bell hapa. Nikamwambia basi habari ya leo. Ananiambia siku nyingi sana, niko salama, na ni vile hamwezi kumsikia, lakini aliniambia kwamba nahitaji msaada. Unaona nafanya kazi hapa peke yangu na sina mtu yoyote yule ambaye angeweza kunisaidia. Amerudia neno nahitaji msaada zaidi ya mara mbili yeye mwenyewe kwa kinywa yake. So nikamwambia usijali, mimi niko na jambo ambalo nataka nikuje tuweze kuongea pamoja. Mzee akasema ni vizuri sana, na imekuwa miezi nyingi sana toka tuweze kukutana, kiasi ya kwamba nilikuwa najiuliza rafiki yangu ulienda wapi? Nikamwambia usijali, mimi niko tu around. Nikamuuliza na naona unaendeleza kazi hapa, mawe mawe nini? Mwenyewe hata akaanza kuniambia yes, unaona nafanya ujenzi, nimekuwa nabadilisha hii pila na hizi mawe ni kwa ajili ya kutengeneza foundation ya side ya pili, na niko peke yangu tu hapa kwa sasa. Kuna mtu ambaye anakuja kujishughulikia, lakini sina yule ambaye anaweza kuziweka karibu, sina nguvu ya kuinua vitu mzito juu. Nikamwambia usijali. Na wakati alisema hivyo akaniambia tena pia bado nahitaji msaada. Nikamwambia usijali, mimi niko na jambo ambalo nataka tuongee, najua pia linaweza likatusaidia. Sasa unaona hata hii mawe ambayo iko hapa, kuna mawe ambayo iko hapo chini. Akaniambia hii mawe ni mzito, nimejaribu kuinua limenishinda, ili hapa acha nikuoneshe. Anajaribu kulitoa chini, mzee hakufanyikiwa kuweza kulitoa chini. Nikamwambia mimi naweza nikaliinua. Mzee akasema hapana, hili ni mzito sana, ni vizuri uweze kuachana nalo. Nikamwambia you know, mimi bado kijana na hili naweza nikalitoa chini. Ananiambia uko sure? Nikamwambia ndio, naweza nikalitoa chini. Akasema sawa, jaribu kama unaweza kuliinua kutoka hapo mahali ambapo lipo. Nikamwambia ngoja kidogo niweke kamera langu hapa, alafu nijaribu kukuinulia mawe hii. So nikangangana, mawe yenyewe ni mzito kweli kweli, nikainua, nikaitoa hapo. Akaniambia weka hapa, nikaweka hiyo side ambapo unaona nimeweka hapo. Kasema yenyewe kweli mawe ni mzito, na hadi mwenyewe nikahisi mgongo kama inavuta. So mzee akanianza kuniuliza sasa, siku hizi zote umekuwa umekienda wapi? Wakati mwingine nashindwa hata nani anaweza kanisaidia kufanya mambo ndogo ndogo hapa wakati ambapo niko peke yangu. Unaona ili foundation ambalo liko hapa ama msingi huu, no, stairs, sorry, ili stairs ambalo liko hapa nimekuwa na kazi ya kulibadilisha na nimekuwa nikiinua vitu mzito hapa peke yangu.
Na zingine nashindwa hata kuinua, kutoa zingine huko juu, kuleta huku nje inakuwa kazi kubwa sana kwangu. Nikamwambia mimi nina jambo, na kwa kweli ikiwa unahitaji mtu unaweza ukapata watu tena zaidi ya mmoja ambao wanaweza wakakuja kukusaidia. Akaniambia ya ili hizi pillars nimekuwa nikibadilisha, kuna ceiling ambao pia nataka kubadilisha maeneo ya juu. Akaniambia kuja nikuoneshe hii side ya nyuma huku. Nikamwambia sawa. So tukaanza kuandamana naye hiyo sehemu ya nyuma, sijui ni nini ambalo mzee anapanga kunionyesha huku. Akaniambia kuja. So tukaanza kuenda naye hadi hiyo sehemu ya pili ya nyumba yake. Na ukiangalia video zile ambazo nilichukua hapo awali, ilikuwa ni wakati wa summer. Hii sehemu kulikuwa kuko wazi kabisa, lakini kwa sasa majani imekuwa ni mingi na miti zinazidi kukomaa. Hizi maua ambazo ziko nje zilikuwa sehemu ya ndani. So mzee ameweza kuzitoa nje kusudi ziweze kupata jua. Alikuwa amezifuga sehemu ya ndani kwa wakati huo. So mzee akafungua mlango alafu akaniita sehemu ya ndani. Nikamfuata sehemu ya ndani. Sema hii sehemu hapa ndio sehemu ambao hizo miti na maua zilikuwa. So niliweza kuzitoa sehemu ya ndani nikaziweka nje sababu ziweze kupata jua. Nikamuuliza na gari ambalo huwa linakuaga hapa. Akaenda kunionyesha hiyo room kwanza. Ananiambia unajua hiyo sehemu nilikwambia bado iko hapa na inaweza ikahitaji mtu bado, hata wewe na familia yako mnaweza mkaitumia. Na ili sehemu ambalo nilikuwa natumia kuweka mti, najua wewe unapenda video, hata ukijiseti hii sehemu hapo utafanya kazi mzuri. Nikamwambia haya ni vizuri. So tukarudi naye upande wa nje, naambia unaona hiyo ni sehemu ambao maua zote zilikuwa na hizo mti. Na vitu zingine nashindwa kufanya peke yangu sababu nahitaji msaada. So pole kwa kuwa ni voice over ambao nafanya, sababu nakumbuka kila kitu ambao nimetoka kuongea na mzee muda sio mrefu. Ni vile tu ya kwamba nime sahau vile nimetoa kamera haraka kwa kumuona, na hiyo furaha ambayo nilikuwa nayo kuona kwa kweli nimebahatisha mzee, ikanifanya ya kwamba nashindwa kufanya settings za kamera yangu. Lakini nikaanza kurekodi tu. Kamera ilikuwa kwenye slow motion, na ikiwa kwenye slow motion haiwezi ikaleta sauti. Sasa nimejaribu sana kurudisha speed nama normal speed ya video hii kusudi niweze kupata sauti, niweze kupata normal speed ya video hii na niweze kujaribu kurudia maneno yale ambao tulikuwa tunaongea na mzee. Ijapokuwa inaweza ikawa sio vile vile kabisa, naweza nikamiss maneno mengine ama nikaongea mengine haraka kuliko yale ambayo tulikuwa tunaongea na yeye, lakini hayo ambayo nazungumza ndio yale ambao tumefanyikiwa kuongea na yeye. Akanionyesha hiyo mti hapo ambao ni banana. Nasema yeye anakuwaga na banana plant hapo ndani. Nikamwambia sasa hii huwa unaikula kama banana ama kama nini? Akasema okay, huwa nimeipanda lakini sijawahi kula hata moja kati ya hizo video. Sema okay, hii ambayo ilikuwa imeanguka chini akaenda akaiinua. So hivyo ndo vile ambavyo nimefanyikiwa kukutana na mzee leo. Tukakutana naye, tukakaa kidogo hapo, tukapiga story mbili tatu, sababu sikuwa nimejipanga. Sasa nikaanza kumpea hadithi ya mambo ambayo nataka kuzungumza naye. Nikamwambia niko na jambo na nimekutafuta zaidi ya mara mbili. Nimekuja hapa kwako na sikufanyikiwa kuweza kukupata kama vile nilikuambia. Niko na habari mzuri juu yako. Akasmile, alafu akaniambia okay. Akaniambia wewe ulienda ukapotea. Huku ndani niko peke yangu. Na hilo room ambalo nilikuwa nakuonesha hapo bado liko wazi. Nikamuuliza, au ni yeye akaniuliza, sorry. Mzee, no, sio hapo mahali aliniuliza. Hapo alikuwa ananipea tu explanation kuhusu hizo maua na vile ambavyo aliweza kuzitoa nje. So nikamwambia ni sawa. Nyumba la mzee ni kubwa sana. Kubwa sana. Hii sehemu ambayo unaona ni sehemu ya garage. Garage yenyewe iko na basement. Hiyo basement iko na room karibu tatu. So wakati nilianza Kuongea hapo, nikasema hello wana KHP, nimefanyikiwa kukutana na mzee leo, niko kwake nyumbani na saa hizi tunaweza kuongea. Kwa hiyo msiwe na shaka kwa kuwa ombi letu sasa naweza kulifikisha kwake. Alafu akaniuliza kwani hiyo video, akaniuliza uko live, unatuma video huko kwenu nyumbani? Nikamwambia hapana, nimekuambia kwamba nina habari mzuri juu yako. So unakumbuka video ambazo nilikuwa nikifanya kwa ajili ya YouTube, kuna watu ambao wanaweza kuja kukusaidia. Akaniambia asante sana kwa hayo, naweza nikafurahi kupata mtu ambaye anaweza akaja kunisaidia. Hilo ni habari mzuri ambayo ningependa kusikia, na kama uko serious kuna mtu anaweza kanisaidia, basi nitafurahi sana. Nikamwambia yes, ndio hilo jambo ambalo nimekuwa nikikutafutia, lakini sababu niko na haraka na ninakupata pia uko kwa kazi zako, hatuwezi tukakaa chini tuweze kuongea kwa sasa, sitaki nikuharibie muda. So wewe uniambie kusudi tuweze kuwa na nafasi ya mimi kuweza kukuja tuweze tuongee kwa urefu. So mzee akaniambia haina shida, kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuongea tutaongea. Wiki hii sina mambo mengi, kwanza kuna kazi ambazo nitakuwa nikifanya hapa nyumbani. Kwa hiyo muda wowote ukikuja utaweza kukutana na mimi na tutaweza kuongea. Pengine unipate wakati ambao niko busy sana, siwezi nikawa na muda ya kuweza kukaa chini kwa ajili ya kuongea, ama kuwe kuna fundi ambao anaendeleza kazi hapa, mimi nitafuatana na, lakini wewe usijali, wewe ni kijana wangu, muda wowote nitakupigia simu tuweze kupanga kusudi ya kuweza kuja kuongea yale ambayo unataka kuniongelesha. Wewe usiwe na wasiwasi, jambo lolote ambalo unaona unaweza ukanihusisha, feel free kuja kuniambia, na mimi niko hapa nitaweza kukusikiza, na ikiwa ni msaada wowote ambao unaweza ukahitaji, mimi nitaweza kukupea pale ambapo nitaweza. Nikasema asante sana mzee, kwa vile nimekuwa nikitumwa, acha niambie nimekuja mara mbili na sijakupata. Okay, kwa vile ambavyo nilikuwa nimetumwa, acha niweze kuenda kupeleka, kwenda kuchukua kile ambacho nimechukua. Hii ni nyumba ya mzee kama vile unaona, na unaona ni nyumba kubwa, sio nyumba ndogo. Hii ni nyumba kabisa kubwa, na mzee anaishi peke yake. Iko na basement ambayo ni kubwa. Basement yenyewe iko na room sijui ni mbili ama ni tatu kama sitokosea. Ni level ya kwanza ama hapo ground floor. Kuna sitting room, room sijui moja na hizo kitchens na nini. Ukipanda level ingine moja kuna room zingine kadhaa ziko hapo, na bado ukienda juu mwisho kabisa bado kuna room zingine ambazo ziko hapo. So mzee ananiambia wiki hii tutapata nafasi ya kuweza kukutana naye kusudi tuweze kuongea. Naweza nikaja nikampata ama yeye akanipigia simu kwa ajili ya kuweza kukutana naye. Kitu ambao nilikuwa nimesahau ni jina lake. Nimekumbuka jina ambalo aliwahi kuniambia, nimemuuliza, lakini mzee ako na memory na bado hawezi kusahau. Yeye bado alikuwa anakumbuka jina langu na akanikumbuka na ananiambia namba yako niko nayo, wewe usijali, muda wote nitakupigia wiki hii kusudi tuweze kuongea. So hii wiki mzee ako nyumbani na atakuwa anashughulikia baadhi ya kazi mbalimbali ambazo unaona anaendelea kufanya hapo kwake. Na mzee ako peke yake, hakuna msaada wote ambao ako nayo. Na akiniona mara nyingi napita, naweza kumsaidia hapa na pale, tunaweza kupiga story, mzee anafurahia. Mzee anafurahia. So mimi nimekuwa nikipita tu, sio wakati ambao nilikuwa nategemea kumpata. Na bahati mzuri nilikuwa nimeweka kamera kwenye gari, ndio bahati yangu, sababu ningekuwa sina na nikuje kuambia kwamba nimekutana naye, licha ya kuwa sauti imepotea, lakini afadhali mnaweza mkaona ya kwamba nimekutana na mzee. Hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo kama vile nimeongea naye wiki hii, mimi nitatafuta nafasi ya kuweza kuja kumtembelea mzee. Nitangoja nione kama atanipigia simu. Asiponipigia mimi mwenyewe, sababu wiki hii niko kwenye shift zangu za afternoon, nitakuwa na muda asubuhi ambao naweza nikamtembelea na niweze kumtime muda zile ambazo atakuwa ako free. Lakini akiniambia atanipigia simu, huwa anapiga. Yeye hakuwagi Sio mzee ambaye anaweza akasema uongo. Licha ya kuwa ni muda hatujaongea naye, ni mara moja tu wakati alinipeaga namba yake nilifanyikiwa kumpigia, lakini sababu siku zilikuwa zimekaa sana, hata sikuwa nakumbuka nilimsave nani kwenye namba ya simu yangu. So wakati nimemkumbusha hayo, ameniambia jina na kumbuka hilo namba. Na pia yeye namuuliza namba yangu, ananiambia namba yako niko na jina lako ni Maombi, najua siwezi nikasahau. Wewe ni kijana wangu. Nikamwambia asante sana mzee kwa vile ambavyo nilikuwa nimetumwa vitu kadhaa hapa Haraka Supermarket, na wewe nimekupata kwenye kazi mbalimbali, acha niweze kuharakisha kwa ajili ya kuweza kufanya hayo. Wiki hii tuwe na muda tuweze kuongea mawili ama matatu, inaweza ikawa ya faida sana kwangu kama vile kwako. Haya ndio machache ambayo yameweza kuendelea pamoja na mzee. Najua ni wengi sana ambao walikuwa wananiulizia update kuhusu mzee. Mzee mmekutana naye, mzee amesema nini? Haya ndio mambo ambayo yalikuwa. Sababu ya wakati ambao nimekuwa nao ukinifinya, na pia mwenyewe nimempata akiwa kwenye kazi zake, singeanza kumuongelesha moja kwa moja hapo. Hatungekuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuongea ama kuweza kupanga mambo mazuri. Ndio maana nimeweza kumwambia kwamba namtafuta na nahitaji tuweze kuwa na muda ya kuzungumza. Mzee ananiambia nitaweza kuwa na muda huo wiki hii. So afadhali hivi ameshajua kwamba namtafuta na kuna jambo ambalo nataka kumuongelesha. Kwa hiyo akichelewa kunipigia simu chini ya siku mbili, mimi mwenyewe nitaweza kupitia tena, ni mtime mida za asubuhi, najua nitakutana naye na tutaweza kuongea mawili ama matatu. So yale ambao tutazungumza naye ndio nitakuja kuyaleta tena kwenu. Najua muda huo nitakuwa makini sana kuhakikisha nimeset kamera yangu vizuri mbele ya kuweza kuanza mazungumzo na mzee, kusudi tusiwe tena na sababu ya kuweza kukosa sauti yake. Haya ndio machache ambayo tuliongea na mzee. Najua ya kwamba hii ni moja kati ya njia ambayo itatusaidia kwa wale wote ambao tunahitaji kuja Canada. Tukishasikia kwa mzee tutakuwa na mengi ya kuweza yani tutajua mengi ambayo yanaweza katusaidia, kama atakubali kuleta wawili ama watatu, ama kama anaweza katusaidia kupeana invitation kadhaa kwa ajili ya wote ambao wanahitaji kuja Canada na mambo kadhalika. Ni wengi sana ambao wamesema wao wanaweza wakamchunga, lakini lazima ni kuwe na muda ya kukaa naye chini tuweze kuongea, niweze kumfikishia ombi langu, ombi letu, na tusikie pia nini mzee ataweza kuongea. Kwa hiyo kama we ni mpya kwenye channel hii ya KHP Canada na una ndoto ya kuja Canada, basi nitaendelea kukumbusha kwamba uko sehemu salama. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwa channel hii kusudi uwe unapata notification wakati wowote tuko live, ama tukiachilia video mpya, ama tukiwa na mpango wote mzuri ambao unaweza kusaidia kama vile kutusaidia. Thank you na uwe na wakati mzuri. Mpaka wakati tutakutana tena na mzee na tuweze kuongea naye, tusikie nini ambavyo atatuambia. Asante.